Wadau wengi wamekuwa wakilalamika ucheleweshwaji wa kupatiwa nguo zao pindi wanapopeleka nguo zao kwa mafundi. Wengine wamekuwa wakilalamika kushonewa nguo zao tofauti na wao watakavyo. Wakati mwingine ubunifu wa baadhi ya mafundi umekuwa ukiwaacha wateja na malalamiko sana. Kupitia semina iliyoandaliwa na Madam Anna Peter maarufu kama Anna Collection, imewasaidia mafundi wengi hii leo Aprili 23, 2025 kwa kupatiwa elimu juu ya umuhimu wa kuepukana na changamoto ambazo wateja wamekuwa wakipitia. Madam Anna aligusia matumizi bora ya pesa, ubunifu katika kazi, njia bora za kuzungumza na mteja, umuhimu wa soko la kimataifa, umakini katika kazi na mengineyo.
Ndiyo watu wanapenda kutusapoti, lakini jamani tunasapotika? Ukiangalia hiyo nguo yako umeshona overlock hujapiga, iko umeona? Nguo mtu anavaa mara moja imeshachanika. Umeelewa? Uko na baruza tu, baruza mwanzo mwisho, baruza baruza. Mteja alichanika, hujali wala nini, atajiju. Je, kweli tunasapotika? Tumejipanga kusapotika? Umeelewa? Jitafakari kwenye nafsi yangu. Tafakari. Limeenda tu nguo linavyo. Hiyo nguo ni brand yako mwenyewe, ni chapa yako, ni identity yako. Ina maana kabla watu wengine hawajaliona, nguo yake ikoje, wewe mwenyewe umeshakufanya nini?
Uwepo wa baadhi ya wataalam katika sekta ya mavazi uliwasaidia mafundi waliofika katika semina hiyo. Elimu imetolewa na watu wamenufaika sana. Bila kusahau burudani, kula na kunywa vilikuwa sehemu ya semina hiyo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Haya hapa ni baadhi ya matukio yaliyoendelea katika semina hiyo.
Mojawapo ya tatizo, mteja tu kwanza alipokuja asema, yani mimi kweli napenda kushona, lakini tatizo unashona nguo unataka uvae Jumapili, ukienda kwa fundi Jumamosi kitenge chako kiko hapo kabatini, ila umefika tu ndo anasema hivyo ulisema unavaa lini? Anaanza kusearch kwenye kabati. Kwa hiyo hilo ni moja ya tatizo ambalo niliambiwa wakati naanza ushonaji, na mimi nikasema mimi nitakuwa mmoja wapo wa kuondoa hilo tatizo kwenye jamii. Sawa?
Sina mengi, kiukweli nimefurahi sana sana kuwaona, na naomba tu niwatie moyo, msichoke kupambana. Hamna fundi mdogo, yani wote mnawaona kina Diana, wote walianza kama nyinyi. Kwa hiyo msichoke, kila mtu atafika huko. Lakini kilichonigusa zaidi ni kuhusu huyu dada ambaye amekuja na mtoto. Nimesikia amekuja na mtoto toka asubuhi. Kwa hiyo naona ni namna gani ana passion na anachokifanya. Kwa wamama wote ambao tuna watoto au tumezaa, tunaelewa namna gani ya kutembea na mtoto, yani kwenda labda kazini na mtoto, yani tunaelewa. Kwa hiyo ni ngumu sana, lakini amethubutu na amekuja na mtoto wake. Kwa hiyo mimi dada, naomba nikupe tu kidogo changu.